Mzalamu. Na uwezi ukaamini nimezaliwa kwenye tumbo la mama wa Kichaga Machame. Kwa hiyo Uzalamu bwana mimi sina. Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi huwa wanakosea, mimi naamini watu huwa wanabatizwaga wakiwa kanisani, lakini mimi nabatizwaga kabila. Mimi sio Mzalamu.
Wewe ni kabila gani babu?
Hiyo sasa kwa sababu hatutaki kutambika hapa, sina haja kutaja kabila langu, ila Uzalamu hapana, mimi sio Mzalamu kabisa kabisa.
Mm. Ah, hutaki ukabila ukabila.
Mimi ni muumini wa mila na desturi. Mimi linapokuja swala la mila na desturi zetu, mimi ni muumini. Nimeshahudhuria show nyingi za Bongo Flava, hip hop, na nyimbo nyingine nyingi za utamaduni wa kuiga. Niwapongeze kwao. Itoshe tu kusema kwamba leo hii wanatimiza mwaka mmoja wa huu mmoja wao ambao waliokuwa wameuanzisha. Kwanza tusiyakuze ya mambo, maisha lazima yaendelee.
Mhm.
Yaani ili tuishi tunahitaji pesa ili tuishi, si ndio?
Mhm. Mhm.
Pesa sio kila kitu kwenye maisha, ila ili maisha yaendelee yanahitaji pesa.
Lazima iwepo.
Chama alikuwa yuko Simba, akaondoka Simba akaenda Yanga, akafanya kazi Yanga na ametoka Yanga amerudi Simba. Ni maisha ya kawaida, wanahabari ni kama wana michezo.
Mm.
Kwa hiyo sio ishu kubwa wala sio ishu ya kuidiscuss kwa sababu gani fulani ametoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine.
Mhm.
Ni maisha, mtu anaangalia maisha, anaangalia opportunity, anaangalia muda ambao yuko nao, fursa zilizokuwepo.
Mhm.
Kwa hiyo mimi kwangu sio jambo ambalo linaweza likawa eti ishu kubwa ya kuizungumzia ama kubeza ama kukashifu wengine ama kuona wengine wanakosea.
Big deal. Mhm.
Mimi ninachoweza kusema haya ni maisha na lazima maisha yaendelee. Nimekupa mfano mzuri wa Chama hapa.
Nimekuelewa.
Sasa kuna maeneo ambayo nafurahia na kuna maeneo ambayo sifurahii, kwa sababu kuna watu zinazonifurahisha zile ambazo za kufikiri, kuleta mapinduzi ya kifikira, usubutu.
Zipi zinakufurahisha zaidi? Mm.
Kuna bwana mdogo mmoja anafanya, sijamshika jina vizuri, ila anavaa sana boshori.
Mm. Mm.
Yeye anafanya content zinazohusiana na jamii.
Mm.
Niliona moja kwamba kuna binti mtoto wake anasumbua wa kike, amelala nje na nini, mwanafunzi na ana ujauzito, sio ametoa mimba, sio vitu kama hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
Lakini yule kijana wakati anaingilia ule ugomvi, kumbe yule ambaye anamgombeza mwanae naye alimfanyia hivyo hivyo mama yake mzazi, ambaye bibi yake na yule mtoto.
Oh.
Kwa yule mimi ananifurahisha, namfuatilia na nadhani nimemfollow kitu kama hicho. Lakini wale ambao wanaweka simu mbele alafu wanajigudua, wale mimi kusema kweli sisi kujigudua, kukudua, unajua kukudua.
Mm. Kujigundua ni nini babu? Mm. Mm.
Ushawahi kupita kwenye umande? Mzaliwa mjini, ukipita kwenye umande, kile kitendo cha kuinua nguo hivi ili isiroishwe na umande, kule ni kukudua.
Eh, eh. Ah, ndo kwa wanaojikudua ndo.
Wale na mimi mbalimbali, watu wanaoact maisha sarakasi za kipuzi puzi, we na mpenzi wako mnaenda barabarani mnagombana kiuongo ili tuwafuatilie, ni ujinga tu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi si sehemu ya maisha yangu.
Mm.
Majina yangu naitwa Mr. Frank Bernard Ndambo. Leo tumekusanyika kwa ajili ya uzinduzi wa Iringa Royal Family baada ya kutimiza mwaka mmoja.
Malengo ni nini?
Malengo ni kusaidiana. Kwanza tutadili kwanza ni kwenye mambo ya kijamii, watoto yatima kwenda kuwatembelea, lakini kwa kuwa ndio tunaanza huko mbele, nafikiri tutaweza kuliangalia hilo upande wa ajira pia. Iringa kama Iringa inapatikanika kabila Wahehe, kabila kuu ni Wahehe, lakini kuna Wakinga, kuna Wabena, kuna Wapangwa, au wote wanapatikanika Iringa. Ukweli kuniuliza swala kuhusu Wakinga, mimi niseme ni imani potofu ambazo zipo, hazina ukweli wowote. Leo hii hawaamini mtu akifanikiwa kwamba labda ni juhudi zake, lakini hazina ukweli wowote. Mimi nafikiri ni uaminifu. Uaminifu ndio mkubwa, ndio maana tunatumia pia, unakuta tunakopa tunafanyeje, lakini sasa mtu anaangalia kwamba pale kwamba wewe aidha mtu ana mafanikio, basi analiangalia lile kwamba huyu ni mshirikina, kumbe sio kweli.
Na
Nafikiri kuhusiana na hilo ulinzi mbwa, hizo ni stori ambazo zipo na sisi
ambazo zamani watu wa Iringa walikuwa wanakula mbwa miaka ya zamani.
sidhani kama ni kweli. Nadhani mtu wa Iringa kwa kuwa ana mara nyingi nyama, yeye ni kila kitu. Ukitaka ukosane naye nyama. Kwa hiyo ilionekana kama sisi tuna tamaa sana kwa kuwa tunakula sana nyama. Ikaonekana kwamba sisi tunakula mbwa ni kitoweo. Si kweli. Ni zamani sana.
Tarehe 12 mwezi huu wa 7 mwaka 2026 pale katika uwanja wa Samora Iringa. Kijana wenu mwana Iringa mwenzenu Clement Mzize anaenda kufanya jambo lake la kurudisha kwa jamii, mchezo wa hisani. Unamwambia nini Mzize?
Mimi nampa moyo aendelee hivyo hivyo, na mimi kama ni mtu wa Iringa naomba kumsupport, nitamchangia shilingi 300,000. Mtanipatia namba zake za simu ili niweze kumtumia hiyo pesa. Yeah.
Zungumza na Mzize tukio lake hili, lakini pia nini unamwambia kwa sababu ameamua kurudisha kwa jamii na yeye mwenyewe anatokea Iringa, tukio linaenda kufanyika pale pale Samora Iringa.
Ameonyesha mfano mzuri kurudisha kwa jamii. Ukipata kidogo rudisha kwa jamii.